Jamaa mmoja kipofu alisikia mlango unagongwa, so ibidi akafungue. Kumbe alikuwa mke wake bwana. Mke wake amekuja na mgeni, mgeni mwenyewe kaja naye kisirisiri, kumbe ni mchepuko wake. Ndio maana hapo kaingia kisirisiri akiamini mume wake ni kipofu, haoni chochote kile. Kwa hiyo jamaa huko kaingia ndani, inaonekana ndo mara nyingi anafanyaga hivyo anakujaga. So demu imadi amkumbatie mume wake, mume wake naye anamwambia bwana, nimekumisi sana my dear. Mwanamke anasema okay sawa my love, mwenyewe nimekumisi sana, nipeleke nikakae. So mwanamke anajaribu kumdirect mume wake akakae. Yule jamaa huko pembeni anajaribu kuficha ficha, yani kujibana bana, imadi tu asigusane na mshikaji asimuone. Maana jamaa na mimi jamaa ni kipofu, so jamaa ibidi akae kwenye kiti chake hapo akae atulie. Zeni mwanamke pia anambia kaa baby, kaa baby, relax, kaa huku mchepuko wake pia umekaa pembeni ukiamini kwamba jamaa huyo haoni, hamna kinachoendelea, hamna anachokijua. So mwanamke huyo anajaribu kumpamba mume wake, oh nimekumisi sana my dear, so unajua tena, yani anampaka anampamba kweli kweli. Jamaa kumbe huyo alioingia naye mchepuko ana tamaa ya pesa kweli kweli. Alikuwa anaona pesa zinanyingine kwa mume wake huyo. Akasema bwana nichomole hizo bwana, mimi mwenzako pesa napenda kweli kweli. Na huyu mwanamke anaonekana amemfuata mwanamume huyu kwa ajili ya pesa. Huyu kipofu ana pesa, ndio maana mwanamke huyu anaishi naye na anamcheat. Kwa hiyo jamaa wa pembeni kumchepuka akapewa zile pesa akaanza kuzipuliza na furahi kweli kweli, akasema da, mambo ndio haya ninayotaka mimi, ni pesa nyingi kidogo, kwa sababu mwanaume huyu anaonekana hana mishemishe, lakini ni mjanja mjanja tu wa mjini. Lakini huyu mwanaume kama akahisi kitu, je, mke wangu kuna mtu tena yupo hapa? Akasema hapana, hamna kitu chochote. Ibidi akifi, mbona kama namgusa mtu hapa? Akasema hamna bwana, hamna mtu hapo, hicho ni kitu hicho kigusa, hicho ni kiti bwana, kweli serious? Mwanaume anaonekana na machale kweli kweli, niguse mimi, muone nigusa mimi, afu gusa hapo kwenye kitu utaona kabisa hapa hicho ni kiti kabisa. Mmoja jamaa inabidi asema ah, okay sawa mke wangu, lakini inavyoonyesha jamaa anajifanya kipofu kwa sababu ili anase uchafu wa mke wake, kwa sababu jamaa anaona lakini bado anamwektia mke wake kama haoni, maana alishatibiwa tayari. Kumbe mwanamke anafanya mambo ambayo ndivyo sivyo. Kwa hiyo jamaa anajaribu kuficha ficha mradi tu aone, ambambe, ambaini mke wake huyo. Jamaa huku mwingine anaanza kuchapwa na fimbo, anasema ah, huyu jamaa vipi leo, mbona kama ananipiga mule mule kama anaona vile. Mwanamke anasema mume wangu vipi tena, mbona hiyo fimbo ishushi chini unampiga piga watu tu hivi, mimi unanigusa mimi? Akasema hamna, mimi kuna kitu hapa kama nakihisi hivi ndio maana nafanya fanya hivyo. Akasema hamna bwana, kuwa huru, mimi niko mwenyewe hapa, nipo na wewe hapa kipenzi changu, so kuwa huru kabisa. Yule mwanamke anamwambia mchepuko wake bwana, relax, tulia, huyo haoni hapa tu, nahisi na hisia zake ndo zinazomtuma vibaya. Kwa hiyo wewe tulia, relax kabisa. Kwa hiyo jamaa huku naye anaanza kuingia na mashaka sasa, huyu mwanaume vipi tena, mbona sielewi. Mama jamaa tena kachukua fimbo kampiga tena kwa pembeni huko. Mwanamke anashangaa huyu mwanaume leo ana shida gani? Kumbe jamaa anaona na anachofanya kitu anakiona kabisa. Ndio maana anampiga na mlenga kabisa jamaa. Anajua kabisa hapo kuna mtu. So jamaa akamwambia mke wake, bwana mke wangu mimi nahisi njaa, so nitafutie chochote kitu nile hapa, maana nina njaa kweli kweli, za juisi ama chakula chochote mimi nile. Kwa hiyo mwanamke akaenda zake jikoni. Jamaa akachukua tena fimbo kampiga jamaa moja kwa moja. Raundi hii hakutaka kujificha tena, akatoa miwani akamwambia, wewe kumbe ndo unanibia, wewe ndo unatembea na mke wangu. Yaani mimi mara nyingi nakaa napambana kweli kweli, kisa mbovu wa macho mnajaribu kunicheat. Aisee, wewe kijana leo umeyakanyaga kabisa. Yaani kumbe wewe mimi nagharimikia afu ndo nakula bure na umechukua mpaka pesa zangu. Sasa wewe nitakuonyesha kabisa. Wewe unaonekana wewe ndio mwizi wa mali yangu. Mimi napambana kweli kweli, alafu unaletea masiala. Aisee, leo nitakufanya kitu kibaya sana. Jamaa akaanza kuingia na uoga baada ya kujua kumbe jamaa anaona, mara nyingi tunakujaga hapa mshikaji haoni, lakini this time jamaa ametibiwa macho yake anaona. Huko mwanamke pia akatoka jikoni, jamaa akarudisha vile vile miwani ili mke wake asistuke kama kuna kitu kinachoendelea. Sasa huyu jamaa kashaanza kuingiwa na hofu kweli kweli, anasema hapa leo nimeyakanyaga kweli kweli. Huyu jamaa kazuga kama bado ni kipofu, lakini pia anachukua fimbo anampiga piga mshikaji. Mshikaji anasema leo kazi ipo. Mwanamke bado hajajua kama mume wake anaona, lakini mchepuko anajua. Mchepuko akaanza kusema bwana niache bwana, maana kashaanza kuingiwa na uoga. Mwanamke bado anajiachia kweli kweli, anajua kabisa mume wangu siaoni. Huyu mara mke wake tena akampiga na fimbo kichwani. Mume wangu leo una shida gani? Akasema una shida gani? Baada ya kugeuka hivi mwanaume kaitoa miwani bwana Hamad. Mwanamke anashangaa, why mume wangu unaona? Tokea lini unaona? Unasema tokea lini? Tulia nikuonyeshe. Kumbe huu ndio uchafu unaonifanyia kila siku. Kwa hiyo sasa nimeshtuka na Mwenyezi Mungu amejaribu kunionyesha njia ya kuona mauchafu yako. Kumbe mke wangu wewe ni msaliti, wewe sio mtu mwema kabisa kabisa kabisa. Yaani mimi gharama zote naweza kulipia ninavyokutunza, afu haya ndo malipo yake. Kampigia jamaa yake huko aje. Oya, mara jamaa na bodyguard wake nje huko kwa mlinzi wake. Njoo, maana kuna kijana hapa kaleta mchezo. Jamaa anaanza kulia kwa kweli kweli, maana kutokana mambo yashaharibika kabisa, yani mambo yameharibika kweli kweli. Jamaa anaanza kumwambia bodyguard yake, umeona huyu bwana huyu ndio mwizi wa mke wangu, ndio ananicheat tena nyumbani kwangu kabisa. Piga magoti hapo chini nitakuzingua. Jamaa hapo hana tena kauli kwa sababu yani kashataitishwa kwenye 18, maana hana kitu kingine anachokifanya zaidi ya kuomba msamaha, maana haamini kinachotokea. Na huyu jamaa mwingine ni mbavu kweli kweli, anasema sasa leo kijana umejikanyaga, leo tutakufanya kitu kibaya sana. Wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, yani sisi watu wanahudumia alafu unakula kula.
Bure. Mwanamke naye anaanza kumwambia msamaha, jamani msameheni jamani. Mwanamke sasa haelewi afanyeje, maana mambo yashaharibika kabisa, vitu alivyotegemea ni tofauti. Maana anasema yani wewe mume wako kisa kipofu unajaribu kumfanyia kitu kama hichi, wema wako uko wapi? Upendo wako uko wapi? Huyu jamaa mwingine kapiga magoti, lakini amini, anasema bali nikitoka salama hapa nitashukuru Mungu, maana naona kabisa leo kashingia kwenye 18. Sasa wewe twende huko nikakufanya kitu kibaya, nadhani utaenda kusimulia wenzio. Kwa hiyo bali jamaa atoke na ule mchepuko mwingine ili akamsurubu vizuri, kwa maana huyu ni bodyguard wa huyu jamaa ambaye boss wanamuita tajiri, maana jamani ana pesa kweli kweli. Lakini mwanamke huyu alishindwa kuonyesha uaminifu kwa mwanaume wake. Jamaa anajibu analia, anasema da, yani wanawake kweli sijui mpewe nini ili mlizike. Yani hapa kuna pesa, kuna mali, lakini bado unanichiti kisa tu sioni kipi sijakutimizia. Mwanamke anajaribu kujuta kweli kweli, anasema da, mume wangu najutia sana kitu nilichokifanya. Anasema hapo huwezi kudanganya kitu kingine chochote, maana hapo wewe ndo tayari ushaharibu, ushakosea kabisa. Mume wangu ni shetani tu alinipitia, ndio maana nimekuwepo hivyo. Akasema hii inamaanisha hii ndio kila siku nafanyaga hivi, ila leo umeona kitu tofauti kutokana na za mwizi ni 40, za leo siku yako imefika. Kwa hiyo hapa kila kitu kinakwisha leo. Mwanamke Amina anapiga magoti, mume wangu nisamee. Kasema hamna cha kusamee hapa, yani leo kila kitu kinaishia hapa. Mwanamke mbaya sana wewe, kwa sababu mimi nilikuamini, lakini mwisho wa siku umeshindwa kutunza uaminifu wangu kwako. Usitena usinifuate na kwambia kaa huko huko. Anaangalia nje yule jamaa, angalia alipopelekwa, hamuoni mtu. Anamfuata mume wake, juu mume wangu tusikilizane, sote ni binadamu. Kwa hiyo uaminifu ndio kila kitu jamani.